Sijui kama ushajikuta katika wakati una mawazo mengi sana lakini haujui nini cha kufanya. Lakini inawezekana pia kuna mtu mwingine ambaye ameshajikuta kwamba hana mawazo yoyote lakini vile vile hajui nini cha kufanya. Naomba unisikilize hapa kwa makini. Kuna watu hapa ambao unaweza kukuta kwamba wana mawazo mengi sana lakini mwisho wa siku hawajui nini cha kufanya. Yaani hawaelewi cha kufanya kabisa. Lakini kuna mwingine ambaye hana mawazo yote lakini vile vile haelewi nini cha kufanya katika maisha yake. Nadhani inawezekana umeshajikuta katika situation ya namna hiyo. Una mawazo mengi lakini hujui nini cha kufanya, lakini unawezekana kwa wakati mwingine hauna mawazo yote lakini unajiuliza mbona mimi sielewi nini cha kufanya katika maisha yangu. Sasa katika siku ya leo nataka kuelimisha na uweze kuelewa baadhi ya makosa ambayo watu wengi huwa wanayafanya na mwisho wa siku wanajikuta kwamba wana mawazo mengi sana lakini hawaelewi nini cha kufanya katika maisha yao. Lakini pia kuna wengine ambao unakuta kwamba hawana mawazo yote lakini vile vile hawaelewi nini cha kufanya katika maisha. Kuna makosa ambayo watu huwa wanayafanya na mwisho wa siku wanajikuta katika situation ya namna hiyo au katika hali ya namna hiyo katika maisha yao. Makosa hayo ni makosa gani? Kosa la kwanza ambalo watu wengi huwa wanalifanya ni watu kutokuwa na maarifa ambayo inahusiana na utambuzi binafsi. Unajua katika maisha yako, wewe ambao unasikiza katika siku ya leo, unapokosa kuwa na utambuzi binafsi wa kuweza kuelewa nini kilichoko ndani yako au kilichomo ndani yako, hauwezi kuelewa nini cha kufanya. Maarifa ndio ambayo yanakufungua. Sasa unapokosa maarifa kuweza kufungua kujua nini kilichopo ndani yako, hauwezi kujua nini cha kufanya. Mwisho wa siku utasubiria uambiwe nini cha kufanya katika maisha yako. Na ndio ile mwisho wa siku unasema kwamba unakuwa ni mtumwa katika maisha yako. Kwamba hata kile ambacho utakifanya hakitakunufaisha katika maisha yako, zaidi utamnufaisha yule ambaye unamfanyia kazi au yule aliyekuamuru ufanye kazi fulani. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuwa na maarifa binafsi ya kuweza kujielewa kwanza nini unacho ndani yako. Na unapoelewa nini unacho ndani yako, ina maana itakuwa ni rahisi sana kuweza kuelewa ni nini cha kufanya katika maisha yako. Sasa watu wengi hatuna maarifa ya kutosha juu ya utambuzi wetu binafsi wa kuelewa nini kilichoko ndani yetu. Maarifa ni ufunguo wa kuweza kujielewa ndani yako, wa kuweza kuelewa nini ulicho nacho ndani yako. Sasa wengi wetu tunafanya kosa hili kwamba hatuna maarifa ya kutosha ambayo itatusaidia kuweza kuelewa nini ambacho tunacho ndani yetu. Namba mbili, kutaka matokeo ya haraka katika maisha yetu. Watu wengi tunataka matokeo ya haraka. Na kutaka matokeo ya haraka muda mwingine kunaweza kusababisha mtu kushindwa kuelewa nini ambacho unataka kufanya katika maisha yako. Kwa sababu vile ambavyo vitakuja na vitakuhitaji uweze kupita katika mchakato fulani katika maisha yako, utavikwepa. Na asilimia kubwa vitu ambavyo ni vizuri na vitu ambavyo vitasababisha sisi kupata matokeo mazuri katika maisha yetu ni vitu ambavyo vinahitaji mchakato, sio vitu ambavyo vinahitaji haraka. Sasa idadi kubwa ya watu wanashindwa kuweza kuelewa nini ambacho unataka kufanya katika maisha, kwa sababu unakuta unataka vitu vya haraka. Wanataka vitu vya haraka, matokeo ya haraka. Kama ni biashara, unataka biashara ambayo itakupa nini? Itakupa matokeo ya haraka. Na unapofeli ni mwisho unaanza kujiuliza kwamba mimi mbona sielewi nini cha kufanya katika maisha yangu. Ni kwa sababu unataka matokeo ya haraka, mwisho wa siku unajikinga katika kupata fursa ambazo ni sahihi katika maisha yako, au unajikinga kuweza kuelewa nini cha kufanya katika maisha yako. Kwa sababu unaweza kuwa na utambuzi binafsi, lakini licha ya kugundua kile ulichokuwa nacho ndani yako, kwa sababu unataka matokeo ya haraka, unaweza usijue namna ya kuweza kukitumia vizuri. Kwa sababu ukikiangalia chenyewe kinakuhitaji uweze kupitia katika mchakato fulani katika maisha yako. Lakini kwa sababu unataka matokeo ya haraka, mwisho wa siku unajikuta kwamba hautumii kile ulichokuwa nacho ndani yako, unakiacha, na mwisho wa siku unaanza kulaumu kwamba mimi sijui cha kufanya katika maisha yangu. Kuna yule mwingine ambaye hana mawazo yote na anajiuliza kabisa, bwana, mimi sielewi cha kufanya katika maisha. Nini ambacho nataka kufanya katika maisha yangu? Kwa sababu sielewi cha kufanya katika maisha yangu. Maswali hayo yanakuja kwa sababu unakuta kwamba wewe katika vitu ambavyo vinakuja unavipima kwa matokeo ya haraka. Yaani unavipima kwa uhitaji wako wa haraka katika maisha, kwa vitu ambavyo unahitaji katika maisha yako. Kwa hiyo siku unajikuta kwamba vinakukimbia au unavikimbia, unashindwa kuweza kuelewa nini cha kufanya katika maisha yako. Lakini kuna mwingine ambaye anakuwa na mawazo lakini hajui nini cha kufanya katika maisha yako, kwa sababu unakuta kwamba katika ile mawazo aliyokuwa yanaonekana ni mazuri sana, lakini anashindwa nini cha kufanya katika maisha yako, kwa sababu unakuta katika ile mawazo aliyokuwa nayo vile vile anayapima kwa kuiangalia namna gani atampatia matokeo ya haraka katika maisha yake. Kwa mwisho wa siku ni nini? Anaacha yale mawazo. Anaanza katika dimbwi la kulaumu kwamba bwana, mimi sijui nini cha kufanya katika maisha yangu. Lakini kumbe ana mawazo mazuri, lakini kwa sababu ya uharaka wake yale mawazo anashindwa kuweza kufanyia kazi. Anabaki dilema kama mtu ambaye hana mawazo yote yale. Kwa hiyo lazima uweze kujiepusha katika hili.
Kama unataka kufanya kitu fulani katika maisha yako, jiepushe kuweza kuwa na mentality au akili kutaka matokeo haraka katika maisha yako. Namba 3, kutokujua jinsi ya kujenga maono katika mawazo ulionayo. Moja kati ya pointi ambayo nimekuwa nikisisitiza sana katika masomo yangu ya YouTube ni kwamba motivation au hamasa kufanya kitu ni maono. Na unaweza kuwa na mawazo mazuri lakini usielewe cha kufanya katika maisha kwa sababu unakuta hauna maono katika mawazo uliokuwa nayo. Na kuna mwingine ambaye anaweza asiwe na mawazo yote yale, na akawa sema kama mimi sielewi cha kufanya katika maisha, unakuta kwa sababu hana maono juu ya maisha yake, kwamba hana utambuzi binafsi, anataka matokeo haraka, lakini vile vile hana maono yote katika maisha yake. Lakini kwa upande mwingine kuna mwingine ambaye anaweza kuwa na utambuzi binafsi, anaweza akajua kabisa kwamba bwana, ili niweze kufanikiwa nahitaji niweze kupita katika mchakato fulani, lakini mwisho wa siku kwa sababu hana maono ya kile alichogundua nacho ndani yake katika maisha yake, unakuta kwamba asielewi cha kufanya katika maisha yake. Kwa ni vizuri ukazingatia katika kujenga maono kwa vile ambavyo unajigundua kwamba unavyo ndani yako katika maisha yako. Kwa pale unapojenga utambuzi binafsi, unapoona kwamba itakuhitaji uweze kupita katika mchakato fulani kuweza kufanikiwa, usisahau kuhusu kujenga maono katika vile ulivyojigundua unavyo katika maisha yako au vile ambavyo umejigundua unavyo ndani yako. Hiki ni kitu ambacho cha msingi sana sana, na kuna somo ambalo nimeweza kulitengeneza linahusiana na kujenga maono. Nadhani kwenye description nitaacha link ambayo unaweza kwenda kupitia ile somo, jinsi ya kujenga maono katika maisha yako. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwa sababu motivation, yani tunasema kwamba vision is motivation, is a motivation. Vision ndio ambayo inakupa motivation, inakupa hamasa. Maono ndio yenye kujenga hamasa katika maisha yako. Na yote yule mwenye kusudi ndiye ambaye anajenga maono, na yule mwenye maono ndiye ambaye atajenga hamasa ya kuweza kufanyia kazi maono aliyokuwa nayo kusudi kutimiza kusudi alilokuwa nalo. Kwa vile vile kutokujua jinsi ya kujenga maono katika maisha yako na kutokuwa na maono katika maisha yako ni kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha wewe, au ni kosa lingine ambalo linaweza kusababisha wewe kutokujua nini cha kufanya katika maisha yako. Kuzingatia sana katika hilo. Namba 4, kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha wewe usijue nini cha kufanya katika maisha yako ni unaishi kwa kutazamia kila wanachofanya wengine na utaka wewe kuweza kuwa wao. Unaweza kuwa na mawazo mazuri sana, lakini kitu ambacho kikakufelisha ni wewe kutaka kuweza kuishi maisha ya watu wengine. Ni kwamba wewe kutazamia maisha ya watu wengine unataka yaweze kuwa maisha yako. Hauwezi kujua nini cha kufanya. Unajua, unapotengeneza mawazo fulani katika maisha yako, ili uweze kutimiza yale mawazo yatakuhitaji wewe, hatahitaji mtu mwingine kwanza, yatakuhitaji wewe. Sasa kama wewe utajiondoa katika uwepo wako na utaka kuweza kujua katika uwepo wa watu wengine, jua lazima hata kama utakuwa na mawazo mazuri hautaweza kujua nini cha kufanya. Lakini wewe ambaye hauna mawazo yote yale na vile vile hauoni cha kufanya katika maisha yako, unaweza ukaendelea vile vile kutokuelewa cha kufanya katika maisha yako endapo unajiweka katika nafasi ya kutaka kuweza kuwa watu fulani katika maisha yako. Kuna video moja nilitengeneza hapa inahusiana na jinsi ya kuwa Bill Gates ya Warren Buffett. Kuna maswali mengi sana ambayo niliweza kuyapokea. Lakini uhalisia ni kwamba hawezi kuwa Bill Gates, hawezi kuwa ni Warren Buffett. Wale ambao unasikiliza katika siku leo, huwezi kuwa mtu fulani ambaye unatamani kuweza kuwa yeye. Kufanya vile utajiweka katika nafasi ngumu ya kuweza kujua nini ambacho utaweza kufanya katika maisha yako. Unajua kuwa katika nafasi ngumu ya kuweza kuwa na utambuzi binafsi. Unajua katika nafasi ngumu ya kuweza kujenga maono ambayo nasema ni makosa ambayo yanafanya kwamba ushindwe kuweza kuelewa cha kufanya katika maisha yako. Kwa kutazamia ile kwamba kuishi kama mtu fulani, kutazamia kwamba nataka niishi kama fulani au nataka niwe kama fulani, hiyo lazima utashindwa kuelewa nini cha kufanya katika maisha yako, kwa sababu ili uelewe nini cha kufanya katika maisha yako ni lazima urudi ndani yako wewe mwenyewe, sio urudi kuangalia maisha ya mtu mwingine. Naomba unielewe hapa. Yaani ili kusudi uweze kuelewa nini cha kufanya katika maisha yako ni lazima urudi ndani yako, sio urudi kwenye maisha ya mtu mwingine, hapana. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo na unasema kwamba mimi bwana sielewi cha kufanya katika maisha yangu, hebu rudi jitazame mwenyewe. Ni unajiangalia mwenyewe ndani yako katika kufanya kazi ile mawazo uliokuwa nayo, au unaangalia watu wengine kufanya kazi mawazo uliokuwa nayo? Kwa sababu inaweza kuwa unafilishwa kwa sababu unatazamia maisha ya watu wengine kufanya kazi mawazo uliokuwa nayo. Lakini vile vile na wewe ambaye hauna mawazo yote, Lakini vile vile unasema kwamba huelewi nini cha kufanya katika maisha yako. Jitazamie, inawezekana unatazamia maisha ya watu wengine sana kuliko maisha yako mwenyewe. Na mwisho wa siku, kwa sababu inakuwa ni vigumu kuweza kuwa wao, unashindwa kuelewa nini cha kufanya katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia sana katika hilo, rudi jitazame mwenyewe ndani yako. Una nini ndani yako? Jitazamie wewe mwenyewe kwanza, achana mambo ya watu wengine. Hicho kitakusaidia kuweza kujua nini cha kufanya katika maisha yako, lakini ukisema utazamie maisha ya watu wengine sana, utashindwa kujua nini cha kufanya katika maisha yako, hata kama una mawazo mazuri. Namba 5, kitu ambacho kinaweza kusababisha vile vile au kosa ambalo ukilifanya linaweza kusababisha ushindwe kuelewa nini cha kufanya katika maisha yako ni kukosa kuamini katika vile ambavyo huwa unaviwazia katika maisha yako. Unajua kuna watu ambao wanaweza kuwa na mawazo mazuri sana, lakini mtu anakuambia mimi sielewi cha kufanya katika maisha yangu. Lakini kitu ambacho kinamkosesha ni kwamba anashindwa kuamini katika vile ambavyo anaviwaza katika maisha yake. Kuna watu wana mawazo mazuri sana, lakini mwisho anakuambia mimi sielewi cha kufanya katika maisha yangu. Inawezekana tatizo lako kubwa ni kwamba unakosa kuamini katika yale ambayo unawazia katika maisha yako. Unakosa kuamini. Na hii sana sana huwa inasababishwa na kujilinganisha. Una mawazo mazuri, lakini kwa sababu unajilinganisha na watu wengine unashindwa nini cha kufanya katika maisha yako. Unashindwa kuelewa nini ambacho unataka kufanya katika maisha yako. Lakini kumbe tayari unacho kile ambacho unataka kufanya katika maisha yako. Kujilinganisha kwako na watu wengine, kuangalia maisha ya watu wengine naanza kuyalinganisha na wewe mwenyewe, unajikuta kama unajipa wakati mgumu kuelewa nini cha kufanya katika maisha yako. Na unashindwa kuweza kuamini kwa kile ambacho unacho ndani yako. Kwa kutokuamini vile ambavyo unajiwazia ni kosa mojawapo ambalo linaweza kusababisha wewe ukashindwa kuelewa nini cha kufanya katika maisha yako. Kwa sababu unajiweka dilema, yani uko njia panda, uelewi wapi uelekee, wapi usimamie. Kwa ni lazima uweze kuamini katika kile kitu ambacho unafanyaje, unakiwaza katika maisha yako, au kile vile vitu ambavyo unajiwazia katika maisha yako, kusudi uweze kuelewa nini ambacho unapaswa uweze kufanya katika maisha yako. Namba 6, kosa lingine ni huna utaratibu, kutokuwa na utaratibu maalum wa kujiuliza maswali juu hasa juu ya maisha yako. Yaani ile kutojiuliza maswali juu ya maisha yako mwenyewe ni moja kati ya kitu ambacho inaweza kusababisha usielewe nini cha kufanya katika maisha yako. Na kuna kosa kubwa ambalo huwa tunalifanya watu wengi kwamba huwa tunajiuliza nini ambacho tunapaswa kufanya katika maisha yetu kwa kuangalia watu wengine au kwa kuangalia maisha ya watu wengine. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuuliza jibu sahihi kwa mtu ambaye sio sahihi, usitegemee kupata jibu ambalo ni sahihi. Nisikize hapa kwa makini. Kuuliza swali sahihi kwa mtu asiye sahihi, usitegemee kupata jibu ambalo ni sahihi. Kuuliza swali ambalo ni sahihi kwa mtu ambaye sio sahihi, usitegemee kupata jibu ambalo ni sahihi. Lakini kuuliza swali sahihi kwa mtu ambaye ni sahihi, tegemea kupata jibu ambalo ni sahihi. Kwa hiyo hata mwenyewe kuuliza maswali ambayo yanakuhusu wewe kwa kupitia mtu mwingine, usitegemee ukapata maswali majibu ambayo ni sahihi. Yaani maswali ambayo unapaswa kuweza kujiuliza mwenyewe, ukajiuliza kupitia maisha ya mtu mwingine, usitegemee kupata majibu sahihi kuhusu wewe mwenyewe. Ili uweze kupata majibu sahihi kuhusu wewe mwenyewe na ili uweze kujua nini cha kufanya katika maisha yako, inabidi maswali ambayo yanakuhusu wewe uweze kujiuliza wewe mwenyewe ili ujiambie mwenyewe ukweli. Na ule ukweli ambao utapata ambaye itakuwa ndo majibu uweze kuyafanyia kazi katika maisha yako. Sasa kuna watu wengi ambao huwa wanaogopa kujiuliza yale maswali kwa sababu ya wanajua ukweli wake utakuwaje. Wanatumia maisha ya mtu mwingine kuuliza yale maswali juu ya maisha yao. Kosa ambalo ni kubwa sana. Kwa lazima uweze kuwa na utaratibu maalum katika maisha yako uweze kujiuliza maswali juu ya utambuzi wako binafsi, juu ya maono yako binafsi, Juu ya kile ambacho unajiwazia katika maisha yako. Jiulize maswali, ni kitu ambacho ni muhimu sana sana. Na watu wengi hatujipi muda. Watu wengi hatujipi muda kujiuliza maswali juu ya maisha yetu sisi wenyewe. Wengi tunajipatia muda wa kuuliza maswali juu ya maisha ya watu wengine. Na ndio maana mwisho wa siku unajikuta kwamba unashindwa nini cha kufanya katika maisha yako. Kwa sababu majibu mengi uliokuwa nayo sio majibu ambayo yanakuhusu wewe. Majibu mengi ya maswali ambayo unajiuliza yanahusu maisha ya mtu mwingine. Zingatia sana katika hili. Namba 7 na mwisho, kosa ambalo lingine mtu anaweza kulifanya, au wengi ambao huwa wanalifanya na mwisho wa siku wanashindwa kuelewa nini cha kufanya katika maisha yao, ni kuzungukwa na watu wasiofaa chochote au watu ambao hawana msimamo wa kipi cha kusimamia katika maisha yao. Nilisha kusema kwamba marafiki ni kama tabia za marafiki zako ni kama mafua. Kwa unapokaa karibu yao Ina maana upo, yani wewe upo kwenye hatari ya kuweza kuambukizwa tabia ulizokuwa nazo. The same applies. Ukikaa na mtu ambaye haelewi nini cha kufanya katika maisha yake, usitegemee ukaelewa nini cha kufanya katika maisha yako. Ukikaa na mtu ambaye hafanyi chochote katika maisha yake, usitegemee na ukaelewa nini cha kufanya.